Muite Ahmed Rashid ni afisa chapakazi wa polisi ambaye kwa miaka mingi amekuwa akiendesha mojawapo ya kikosi cha polisi cha kuogopwa zaidi. Waite Pangani Sita. Kikosi hiki kilikuwa na maafisa sita wa polisi ambao walitwikwa jukumu la kukabiliana na majambazi sugu jijini Nairobi na viungani. Mnamo Machi 31 mwaka wa 2017, Ahmed Rashid alitua maeneo ya Eastleigh na kuwatia mbaroni vijana wawili. Vijana hawa wanajulikana kama Jamal Mohammad na Deir Kheri, ambao walikuwa wanaaminika wana kundi la genge sugu lililokuwa likiwahangaisha wakaaji wa Eastleigh na viungani. Mbele ya hadhira, afisa huyu wa polisi aliwaamuru wawili hao kulala chini kifudifudi, kisha akachukua bunduki kutoka kwa afisa mwenza na kuwamiminia risasi kichwani wawili hao, huku umma ya Wakenya ikitizama kwa butwaa. Ni tukio ambalo liliwashangaza wengi, haswa wanaharakati wa kupigania haki za kibinadamu na wananchi ambao walishuhudia tukio hilo lililokuwa zaidi ya sinema. Lakini Waswahili husema siku ya nyani kufa, bila shaka hata kinyozi hukosa wembe. Takriban miaka 5 baada ya tukio hilo, hatimaye shoka la haki limemwangukia afisa huyu ambaye aliogopwa zaidi ya ukoma. Ahmed Rashid anakabiliwa na kesi ya mauaji. Tume ya IPOA iliwasilisha malalamishi kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikitaka polisi huyu achukuliwe hatua za kisheria. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini imekubaliana na ombi la IPOA na hivi karibuni afisa huyo ambaye anajulikana kama Ahmed Rashid atatua kizimbani kujitetea ima fa ima. Walompenda afisa huyu wanasema Ahmed Rashid alikuwa afisa chapakazi aliyewajibika pakubwa kuleta utulivu katika eneo ambalo kwa miaka mingi lilikuwa chini ya udhibiti wa magenge. Mashirika ya haki za kibinadamu hata hivyo ilimshutumu Ahmed na kundi lake la Pangani Sita kwa kutekeleza mauaji ya vijana kwa kisingizio kuwa ni majambazi. Makala haya ni kwa hisani ya Habari 254 na kwenye dungu la utangazaji. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa Habari 254.